Hii Jaber, habari.
Yes. Poa sana.
Nataka avocado,
Avocado iko kwa wingi.
some onions.
Very nice, ziko.
Ah.
Unazisikia?
Zimeiva vizuri eh?
Kabisa kabisa. Lakini usifinye finye sana, zimeiva.
Ah.
Eh. Ziko fresh.
Hey, unajua ulinipea ingine hii imeiva vizuri.
Unaona hata from the color. Hiyo avocado iko sawa kabisa.
Mm. Hey.
Lakini usimfinye sana, ameiva.
Imeiva.
Kabisa.
Pesa ngapi?
Pesa kidogo sana. Nitakupea na 30 bob.
How much?
30 bob only.
Ah, 30 bob ni mingi.
30 bob ni pesa kidogo. Unaona venye hiyo avocado ni kubwa. Afu avocado ya black imejaa mafuta ndani.
Ni kubwa lakini zijaiva. Si umekataa nisifinye nijue venye imeiva vizuri.
Si mimi nakwambia avocado nikishaweka display hiyo avocado imeiva.
Sure.
Mafuta mafuta ndani.
Na mbona sisikii hata nikinini? Sisikii kama imeiva, sisikii.
Imeiva kabisa. Hii avocado imejaa mafuta ndani. Ni ile ya Kisii kwenyewe.
Hey, madam.
Yes, karibu.
Ah, uko na customer.
Usifinye avocado tafadhali.
Ah.
Haziko, hii iko sawa kweli madam?
Hiyo iko sawa kabisa, lakini usifinye finye. Ngozi yake yenyewe inakwambia imeiva.
Bwana, hii iko sawa?
Unauliza nani? Mimi ndio unaninunulia avocado bwana.
Ah, sawa.
Unawestia customer wengine the time bwana. Unafinya avocado na unakatazwa.
Sasa si lazima nichague avocado yenye imeiva.
Bwana, vitu zingine bwana zinakuanga za aibu. Umevaa suti unakuja kufinya avocado hapa bwana. Sasa ukiharibu customer wengine watanunua nini?
Bwana sasa
Sasa wewe umemwacha anafinya avocado hapa.
Asifinye avocado.
we ni nini nakuhusiana? Si mimi nataka avocado.
Bwana simu si uheshimu suti bwana. Umevaa suti umepiga luku unakuja kufinya nayo avocado hapa. Wanaume wenzako wako kwa bank wanafinya ATM, wewe unafinya avocado hapa ya nini?
Madam, avocado ni pesa ngapi?
Avocado ni 30 bob.
Bwana, kuna aibu zingine bwana, kitu ya 30 bob unataka kuconfirm.
Nyamaza bwana, nifanye shughuli ya.
Ai bwana, si uvae
Madam, mnajuana? Mnajuana?
Ni customer.
kama mfuko yako. Mbona unatembea na suti?
Bwana, wacha kunisumbua bwana, wacha kunisumbua.
Mbona unatembea na suti?
Wacha kunisumbua.
Unafinya avocado hapa kama nani?
Lazima nione kama imeiva.
Bwana wacha unaharibia huyu msichana biashara amepata kidogo hapa mnaanza kuharibu biashara.
Wacha kunisumbua.
Unafinya avocado ya nini hapa? Ukikatazwa ati oh. Wacha kufinya avocado bwana.
Nyamaza wewe, hauna pesa ya kununua avocado.
Wewe mwenye uko na pesa si
Usifinye avocado
Tulia.
ungechukua?
customer.
Ha?
Avocado imeiva, usifinye.
Maisha sio rahisi, unataka avocado soft na una pesa.
Si utulie, si utulie, mimi ndio nanunua avocado ama ni wewe?
Chukua avocado ngumu ndio ujue maisha ni ngumu. Bwana wacha kuniambia bwana.
Ni wewe ndio unataka avocado ama ni mimi?
Hebu maliza haraka, nataka kununua vitu mingi hapa bwana.
Unataka kununua nini?
Unawestia watu time, mimi niko kibarua nimekujia kitu na.
Madam, nitafutie ndimu. Nataka kunini?
Ndimi ya nini?
Kupunguza weight.
Ndimu iko ni 10 bob.
Unapunguza uko na hiyo weight. Uko na hiyo weight ya kupunguza.
Nitafutie ndimu.
Bwana madamu unakuanga na customer wengine ukishaona huku, wengine wana pesa.
Tafutie lemon. Tulia bwana. Tulia, ni mimi ndio nanunua.
Watu wanapiga tu luku huku nje na hamuna pesa.
Uko na paybill madam?
Paybill iko.
Sasa pay bill na avocado. Pay bill na avocado.
Si utulie, mimi ndio nalipa.
Bwana wacheni kuharibia suti jina bwana. Umevaa suti mpaka ya white unakuja kufinya na avocado kwa kibanda. Bwana tabia zingine hata nikiwa tajiri, siku nitaanza kuvaa suti siwezi behave hivyo.
Na naweza swap ya yangu ya Equity.
Hakuna kuswap, ni paybill inafanya.
Bwana wewe unaongea saa ngapi?
Si utulie bwana.
Sasa unadhani kama unataka kutongoza huyu msichana, si go straight to the point. Kuswap kwa avocado.
Ah, sawa.
Kuswap kwa ATM hapa.
Madam, wacha niende mu nini mu anunue nitaku.
Sema tu piga mistari bwana.
Ni achana na mimi bwana, unanisumbua.
Kuvaa koti sio utajiri.
Achana na mimi.
Kuvaa koti sio utajiri. Mimi nitakuambia. Unasumbua watu.
Customer, umeacha avocado?
Hakuna avocado anataka. Sio kala ndiyo imemizika huko nje. Hiyo kala yako. Wewe pia wacha kusmailia watu hawana pesa. Ndio inawaleta hapa. Nakuja kufinya avocado hapa ni kama mimi sipendangi hiyo michezo bwana. Madam, sasa tunafanya aje?
Kuna avocado.
Cabbage unakata aje?
Cabbage kuna ya 30, nusu ni 60. Cabbage nusu.
Ya 30 nusu ni 60.
Eh.
Si nikatie hiyo ya 30 alafu nitakuona kesho.
Ah, kweli.
Na avocado moja.
Hakuna deni leo.
Hakuna deni aje. Si mimi ni customer, hata sasa hii nimesolve kesi ya hapa.
Sasa nakupeanga deni unapotea mwezi mzima.
Mwezi mzima aje madam. Nikatie tu ya 60 alafu nitajua.
Hapana. Leo nayo hapana. Ile deni nyingine nilikupatia ukaenda mwezi mzima sijai kuona.
Sasa hapana aje. Deni ya hiyo deni ya siku nyingine sio ya leo. Si nifanyie tu hivi.
Sasa hiyo siku ingine ulienda mwezi mzima, nikikupatia leo utaleta lini?
Elewa, bibi yangu ni mjamzito.
Atakula cabbage?
Nikatie cabbage ya 60 nitakuletea kesho.
Utanilipa lini?
Kesho nitakuletea pesa. Kwani
Lakini sipeani deni leo.
sasa upeani deni aje?
Leo nayo upati deni.
Upeani deni aje? Mimi customer wako hata nimekufukuza mtu anataka kuharibu avocado hapa.
We ni customer wangu lakini sikupatii deni.
Kwani nilikuwa nakusapotia nini? Kwani utaishi na makastoma aje? Sisi mimi ndo nimeanza kukununulia hapa.
We ni customer wangu na appreciate, lakini leo sikupatii deni.
Sasa unadhani ukininyima nitakufa njaa?
Huwezi kufa njaa.
Utakufa njaa. Sasa hata ningeacha huyu afinye hiyo avocado amalize.
Leo nao sikupatii deni.
Unipatie aje na mimi ndio nanunuanga vitu hapa. Si mimi ndio nanunuanga vitu mingi hapa. Mtu akikosa leo Nilikukosea aje nikikosa kulipa si labda pesa imechelewa kwa bank.
Unanunuanga lakini last time ulinikosea sana. Ungekuja uniambie.
Si unikatie tu hapo but nikukatie ya 30 basi.
Leo nao sikupatii deni.
Sasa hutanipatia chakula. Usiaye nyima mtu chakula. Nyima mtu kitu yeyote lakini sio chakula. Usiaye nyima mtu chakula. Kwa hii maisha. Chakula ni kitu mtu anakula inatoka. Usiwahi nyima mtu chakula. Na unaona tu situation yangu sasa niko na mgeni kwa nyumba, mtoto kwa nyumba. Hii maisha ubadilika, hii maisha tables turn, tables turn. Sawa.
Sawa.
Hata nitabadilisha mahali pa kununua mboga. Nakuletea customer hapa, juzi nimekuletea watu wa kibarua wote wananunua hapa. Sasa hii nakuomba cabbage ya 30 unakataa.
Aende ukuje na pesa ya cabbage.
Wewe ni msichana mdogo, usikuwe na roho mbaya. Wewe ni msichana mdogo sana. Ni sawa tu.